Naam, barabara kabisa kwa moyo mkunjufu, basi tunakaribisha uweze kujiunga nami Ahmed Darwesh. Tunaanza taarifa zetu ambapo ugonjwa wa Ebola umezua taharuki kubwa katika bara la Africa, hususan katika mataifa ya magharibi mwa Africa. Taifa la Kenya halijasazwa kwenye hofu hii baada ya wachezaji kutoka taifa la Sierra Leone kusalia humu nchini baada ya taifa la Ushelisheli waliokuwa wakielekea kwa michuano ya mashindano ya bara Africa kuwakataa kuwapokea. Hussein Mohammed na maelezo zaidi kuhusu siri kubwa iliyokuwepo kwa muda wa siku mbili tangu kuwasili kwa timu hiyo na hata kuondoka kwao.
Katika taifa la Sierra Leone, furaha ya mama huyu imejichora usoni mwake. Hii ni baada ya kutopatikana virusi vya Ebola. Ni virusi ambavyo vimeathiri wengi katika mataifa magharibi mwa Africa, huku takriban watu 729 wakifariki, ingawa zaidi ya watu 200 kati ya waliofariki wakitajwa kutoka taifa la Sierra Leone. Mapema asubuhi ya leo, timu ya Sierra Leone iliweza kuondoka hapa nchini baada ya kukaa hapa kwa muda siku mbili, muda ambao umeibua hisia tofauti kwa Wakenya kwa kuhofia ugonjwa huo wa Ebola. Timu hiyo ya Sierra Leone ilikuwa haina budi kusalia humu nchini baada ya Ushelisheli waliokuwa wakielekea kwa michuano ya kandanda kuwakataza wao kufika huko kwa hofu ya maambukizi ya ugonjwa wa Ebola. Swali ibuka ikiwa ni je, waliweza kukaguliwa hapa nchini? Na je, taratibu zipi zitatumiwa kukabiliana na hofu hii? Niliweza kuzungumza naye wakala wa shirikisho la FIFA aliyetangamana na wachezaji hao.
Walikuwa wanaelewa eti kila mtu anawatafuta, walikuwa wanatiliwa maanani, so hawakuwa wanataka kutembea sana nje kwa sababu walikuwa wanatafutwa ni watu wa magazeti, walikuwa pia wanajua watu wanawashuku
Timu ya Ushelisheli imeweza kujiondoa katika kombe la michuano ya Africa baada ya kukosa mechi hiyo ya Sierra Leone. Je, tahadhari ipi inatolewa kwa washikadau wa michezo?
hizo nchi kuchezewa michezo for the next 6 months wanafaa tusifikirie kuchezea mchezo yoyote hiyo mahali.
Through, and Nick Willis still going easily back in about.
Kwa muda wa siku 10 zijazo, mashindano ya riadha yatang'oa nanga kule Morocco, na huku timu za Kenya zikiwa mojawapo ya timu za kuelekea huko. Hofu inaendelea kuzuka kuhusiana na ugonjwa huo wa Ebola ulioweza kuripotiwa mpakani wa Kenya na Uganda hivi majuzi.
Tuko na wasiwasi kwa sababu huu ugonjwa sisi tunapeleka watu kutoka Kimaeti tunasonga mpaka Malaba huko, na ndiyo maeneo ya Ebola.
Ebola ni kitu ambayo iko transmitted na saliva ama na bodily fluids na nini. Sasa tukienda kucheza mambo ya mpira, hapo ndio, kwa sababu unajua pale kuko na interaction, hapo ndio kuna kuanga na risk kubwa. Lakini kama ni hii ingine ya kutembea pamoja, hiyo haina shida.
Kule Glasgow pia washiriki 30 kutoka Sierra Leone waliamua kubaki huko baada ya kuhofia kurudi kwao nyumbani. Ugonjwa wa Ebola hauna tiba wala chanjo, huku baadhi ya dalili ikiwa ni homa kali inayoambatana kutapika damu pamoja na mafizi kuvuja damu. Hussein Mohammed, KTN Leo, Nairobi.